Acha kuvumilia wifi. Hivi wewe kuweza? Yaani kwa mfano ungekuwa wewe ukaambiwa umvumilie yule bwana, ungeweza? Eh? Wifi, wanasemaga mvumilivu hula mbivu. Lakini hapa nilipofikia hata hizi mbivu zenyewe siwezi kuzila. Yaani ni bora kama huyu kakako hawezi kubadili tabia yake, mimi niondoke. Nimechoka.
Lakini wifi, hapa mlipofika sio pa kugombana. Mnajua mmetoka mbali sana.
Yaani wifi, hata kama nimetoka naye hela madukani, achilia mbali. Mimi siwezi kuendelea kumvumilia. Kwa sababu hawa ngubula kuja kwenye mtaa wetu wamesababisha maisha yangu na mume wangu yamebadilika. Mbona mwanzoni hawajaja, tulikuwa tunaishi vizuri tu. Nikiongea tunasikilizana, tunafanya kazi pamoja. Sasa hivi imefikia hatua yule mwanaume nabidi nimwache nyumbani ili asizurure. Maana akizunguka, akivuta tu shati ameenda. Yaani mwanaume ambaye yani hajielewi. Afu naendelea kumvumilia. Mimi nimechoka.
Hapa cha kufanya wifi, nitamwita kaka, nitaongea naye. Nadhani atabadilika tu. Usiondoke wifi yangu, unajua nakupenda sana.
Sasa nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Ni kweli mimi nilikuwa nampenda sana mume wangu. Ila unapoenda kuzungumza naye, hakikisha zungumzeni mpate majibu ya haya. Asipobadilika kwetu sijaua. Yaani kwanza hapa nilipo umri wangu kwanza bado mdogo. Nazidi kujizeesha tu. Nakaa kwa mwanaume ambaye hana thamani na mimi, hanithamini, hanijali. Nitatafuta mwanaume mwingine ambaye ana thamani na mimi na hata nithamini.
Da, hivi kama kweli nitakuwa nimeathirika, nitaishi vipi? Najuta na kwa nini nilikuwa na tamaa za wanawake ambao siwajua walipotoka. Leo hii imekuwa majuto kwangu. Kila panapokucha naona ni siku ngumu kwangu na naiona siku mzito kwangu. Aise, Mwenyezi Mungu naomba nisaidie kwenye hili. Hakika nikijigundua nimeathirika, nitakuwa mtu ambaye naishi kwenye dunia ngumu sana. Mwenyezi Mungu naomba nisaidie kwenye hili. Da.
Kwa hiyo sasa mipaka ndo kama nilivyokuambia. Ukivuka kule ni sehemu ya mtu mwingine, mwisho ule mti na huo mkorosho hapo ndo mwisho.
Sawa.
Alafu kitu kingine nahitaji ulime kwa haraka kwa sababu kesho na mpango kuja kutia kunde humu. Kwa hiyo utakapolima miogo ambayo unaiona kidogo na imeshakomaa, ung'oe lete nyumbani.
Sawa, haina shida.
Kwa hiyo sijajua kama shilingi ngapi.
Kwa eneo lolote hili utanipa shilingi 5,000.
5,000. Kaeni waka tu eneo lenyewe sio chafu jamani.
Hiyo 5,000 yenyewe nimekufanyia kwa vile ni wewe. Angekuwa mtu mwingine angenipa zaidi.
Basi isiwe kesi. Ila uhakika kazi unanikabidhi kesho asubuhi.
Usijali.
Yaani kesho asubuhi mimi nakuja hapa na mtu wa mbegu.
Sawa.
Hii ni 10,000. Chencho nayo.
Hapa chenchi sina. Ila nitakapomaliza kazi, muda wa kurudi nyumbani nitakupitishia.
Kwa hiyo unataka kubaki na hela yangu?
Sawa, kingine jembe langu usilisahau.
Sawa.
Haya, kazi njema. Yaani haiwezekani. Hawa ngubula wapo hapa, afu mwenyekiti amekaa amenifumbia macho hili swala, na nimeshaenda kwake zaidi ya mara mbili, nimezungumza naye, lakini mwenyekiti namuona kama anaingia anatoka. Sasa tukiwa kama wanakijiji, sisi ndio wanakijiji wenye hichi kijiji. Mwenyekiti ni mteuliwa, sisi ndio tunatakiwa tujue namna gani wa kuwafukuza wale watu. Na ndio maana nikakwambia hivi, kama tunaweza hao watu tuungane kwa pamoja, tuungane kwa pamoja ili tuweze kuwafukuza. Au wewe mwenzangu ulikuwa unasemaje?
Yaani mimi binafsi kwanza natamani ujue ni jinsi gani hawa watu mimi siwapendi. Yaani nawachukia kutoka kwenye moyo kabisa, kwenye uvungu wa moyo. Sitaki hata kuwaona. Na tena kama inawezekana tutafute watu tuwateke hawa, tuwanyonge, tuwaue. Maana kuondoka hawataki.
Sasa nikwambie kitu kinachotakiwa tufanye sisi kama wananchi, hiki ni kijiji chetu. Yule mwenyekiti hana mamlaka bila sisi. Tuitishe mkutano, tupige debe mkutano, tukae, tuzungumze, tuwafukuze, kwa sababu wananchi ndio wenye kijiji. Mwenyekiti ni mmoja tu, lakini sisi tupo 200, 300, 400, 500, tunashindwa kwenda mtu mmoja.
Sasa hivi ndio nimeanza kuamini ule msemo wanasema wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Yaani kwa mfano hichi kijiji chetu hichi ndio ingekuwa ndo nchi, nchi yetu ya Tanzania. Wewe ningekufananisha na Rais Mama Samia.
Acha rahisi. Yaani ningepata wadhifa mdogo tu, wadhifa mdogo wa kuwa mwenyekiti wa kitongoji au balozi wa nyumba kumi, wale wasingekaa. Alafu ikatokea bahati wapo kwenye kitongoji changu. Siku nyingi. Ila hayo tuyaache. Nitakutafuta, tutakaa, tutazungumza, tutaona namna gani hivi tunawatafuta watu wengine ili tuweze kufanya hili jambo. Naenda huko, kuna mtu namdai pesa yangu. Tazungumza.
Wanasema usilijua litakusumbua. Sema huyu bora asijue hivi hivi, maana akijua.
Hodi. Hodi. Haya, toka. Nataka changu.
Dasauda,
Nataka hela yangu.
basi ndio kiustaarabu. Mimi najua unadai pesa yako.
Ustaarabu? Hivi wewe ungekuwa mstaarabu ungekaa na hela yangu mwezi mzima? Nimekupa hela yangu kwa muda gani? Una ustaarabu wewe? Usingeletea nyumbani. Nataka pesa.
Dasauda, kumbuka hapo kuna majirani, unanijazia mimi watu, na isitoshe kwa mume wangu unaniharibia. Mimi najua unadai pesa yako. Naomba nipe siku tatu, mimi nitakutafutia pesa yako nikupe.
Tena sasa nakutangazia majirani.
Dasauda, acha basi hivyo.
Nini? Ha?
Unaona watu wote huku wamejaa huku kote.
Nakuharibia sasa, subiri. Kaa hapa. Leo siondoke nyumbani kwako mpaka unipe pesa yangu. Hivi wewe nikubebe nikubebeje wewe? Unakuja nyumbani kwangu nakupa kila kitu. Eh? Leo pesa yangu mwezi mzima. Unadhani kama wewe ndio mwenye shida peke yako? Nataka pesa.
Dasauda, mimi naelewa, mimi sio mwenye shida peke yangu. Nakuomba Dasauda nivumilie.
Unanipa unipi?
Dasauda, nipe siku mbili tu.
Sasa sikiliza. Yaani ningekuwa na hizi hasira ningekunyonga kabisa. Ila wewe hey. Mwanamke ulivyokuwa mchafu na kusafisha hujasafisha. Hey! Halo, utasafisha nyumbani. Ah, we!
Wahenga walisema karibu mgeni mwenyeji apone, lakini kwetu tofauti.
Kifo cha mende.
Hiyo sitaki.
Doggy style.
Sitaki pia hiyo.
Basi popo kanya mbingu.
Hiyo watu wengi sana wanaijua. Imeshakuwa ya wanafunzi watoto wa shule.
Sasa unataka staili gani? Wakati zote ndio hizo mimi nakutajia.
Kuna style inaitwa sungwi.
Sungwi? Mbona mimi sijui na sijawahi hata kuisikia.
Ndio utaijua leo na nitakueleza ilivyo. Haina utofauti sana na popo kanyambingu. Yaani tunaitaga mule mule. Ila sema utofauti wake hii imetiwa ndimu kidogo, imechachuka. Imechangamka.
Ae, ae, ae. Ae, ae, ae. Kilio, kilio, yani ni shida, matatizo, mihangaiko.
Kazi ulionipa mimi nimeimaliza. Ila katika uchunguzi wangu wa Cessation Generation nimegundua mumeo anatoka na mwanafunzi.
Mwanafunzi?
Na habari nilizozipata mapenzi yao hawajaanza leo wala jana. Toka mwanafunzi yupo chekechea mumeo anamsalandia.
Hii kipara. Huyu mume wangu anatia aibu eh? Yaani mimi nikajua anatembea na yule ngubula, kumbe ni mwanafunzi jamani.
Sio anatia aibu, anakutia aibu kwa sababu wewe ndiyo mkewe. Na kijiji kizima hapa wanakuongelea vibaya wewe. Wanasema oh, sijui mumewe tusimlaumu, anaweza kuwa kuna vitu apewi, atimiziwi. Kwa hiyo labda kuna vitu haumtimizii kama wanakijiji wanavyosema. Ndio maana anakusaliti, anakuchiti.
Yaani kipara, mume wangu hakuna kitu anakosa. Nampa kila kitu, na pesa nampa. Wakati mwingine anakaa ndani, mimi ndo naifanya kazi. Eh? Anataka nimpe nini?
Unampa kila kitu kweli? Achana na hizo pesa. Kuna hiki kila kitu. Hawa watoto wa 2000 wamepagawa. Wao hawajali mwili wao, wanatoa kila kitu kile ili mradi maisha yao yaende. Sasa wewe utasema unampa kila kitu alafu umpi, itakukosti. Itakukosti. Inabidi kama hicho kila kitu kweli basi umpe ili mradi mumeo akae katika mstari.
Lakini hizo ni tabia zake tu mbaya.
Sio tabia mbaya, vitu vya kujiongeza. Nyinyi enzi hizo mnasoma majibu moja unashuka katika karatasi nzima mpaka chini. Wao wanachagua ABCD. Na tena katika mitihani yao sana sana wanapiga ana do kajambila plasto shuzi unanuka maji ya moto. Hilo hilo ndio jibu anajaza pale. Akienda kule anakosa, anachezea bakora. Mimi nilikuwepo.
Haya, baadaye basi nitakupa fidia yako.
Mimi sitaki fidia wala fidiri. Kama kuna umbea mwingine nipe nikafanye kazi. Maana mimi nikifanya umbea tu na enjoy.
Sawa.
Uzingatie hapo kwenye kila kitu. Kitu mama, kitu, kitu, kuna kitu kimoja mwenzenu sitokitaja, kicho kinu kitu, kila kitu umpe.
Homa zimejaa. Ae, ae, ae. Awe moji, amsalimie bosi kubwa Chibu. Jokis. Ae, ae, ae.